Mapinduzi hizo. Mama Rais haipanga lolote hapa. Mpaka sasa sijapata jibu la Zanzibar Hero. Sasa hapa wacha msize mwanangu Nasoro hapa kajipanga aje. Halo, asalamu alaykum. Vipi hali? Uko wapi? Hapo kao karibu, njoo maskani mara moja hapo. Hapo anakusubiri. Usichelewe sana lakini. Hapo hapo. Habisha Nasoro. Safi mama. Alhamdulillah. Jambo kubwa ulichokuitia mimi hapa ni kukuuliza tumejipangaje kuelekea kuadhimisha sherehe za Mapinduzi, kwa sababu timu yetu ya Zanzibar Hero mara hii inashiriki katika Kombe la Mapinduzi. Hasa mimi mpaka sasa hivi nimekuta wewe hapa tujadili namna gani tunapata jezi ya Zanzibar Hero.
Ni wazo zuri sana Omar umeleta, lakini nikuulize, kwani wewe hasa unafahamu malengo ya mapinduzi?
Aha, nafahamu
Unayafahamu vipi?
Dhamira ya Mapinduzi ni maendeleo.
Maendeleo yapi?
Maendeleo mbalimbali tunayaona, tunaona maskuli ya ghorofa, kuna flyover zinatengenezwa, tunaona maspitali, masoko. Ndio maendeleo hayo, ndio dhamira za mapinduzi hayo.
Kwa hiyo Wazanzibari tunapoadhimisha mapinduzi ya Zanzibar tunakusudia tunaenda kusherehekea majengo, mahospitali.
Ndio maendeleo, ndio kadhalika.
Mimi sikubaliani na wewe kwenye hilo.
Ah, we mbishi.
Kwa ninachokifahamu mimi, malengo ya mapinduzi ya Zanzibar ni kuleta usawa kwa Wazanzibari, na ndio maana kulianzishwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ili watu wote kwa Zanzibar wawe sawa.
Aha. Aha. Maendeleo ni haya tunayoyaona. Hayo mambo ya haki, usawa, hayo ndio mnataka nyinyi, lakini maendeleo ya nchi ndio haya. Nchi kibao zilizoendelea unaziona kwa Marekani, kuna magorofa, kuna flyover, ndio tunayoona sisi sasa hivi.
Omar, acha ukaidi.
Na wamkaidi hivyo hivyo.
Wewe kama Mzanzibari, watakiwa ufahamu kwamba Mzee Karume alivyofanya mapinduzi 1964 alifanya ili watu wote Zanzibar wawe sawa. Hivi Wazanzibari sote tuko sawa leo?
Huyo Karume ndo analeta magorofa Michenzani pale, ndo analeta kama mabarabara. Huyo ndo mtu wa kwanza kuleta maendeleo ya magorofa hapa mnaoyaona sasa hivi.
Kwani nikuulize, unachokisema unakielewa?
Ndio maana nikakizungumza.
Nikuulize Omar, hao wakoloni walioondolewa hawakujenga?
Hawajajenga.
Hawakujenga? Omar, mimi na wewe hatujai kubishana hata siku moja tukamalizana.
Hakujenga. Na kwa hili nakwambia, na yoyote muulize.
Ngojea aje mtu, tumtafute mtu hapa atusaidie. Mwalimu Suleiman, yeye, hebu njoo mara moja, bora umetokea.
Bora alipotokea, maana wewe ni mbishi kweli kweli.
Maana huyu jamaa haeleweki, huyu mbishi.
Na wewe hivyo hivyo. Hebu njoo tutatulie shida yetu hapa.
Alo nyie, sasa rafiki yangu hamuishi kulumbana. Kila siku watu wawili nyie walumbana. Mna tatizo gani? Hebu acheni watoto wenu.
Hamna, sio utoto.
Huyu ni mbishi.
Ehe.
Sina siku hata moja mimi Mwalimu Suleiman nizungumze na Omar tuelewane.
Aha.
Ah, leteni, mimi nachelewa sasa hivi.
Huyu jamaa mkaidi.
Leteni hiyo issue yenu.
Na huyu pia mkai hivyo hivyo.
Nipeni ajenda ni nini? Ukaidi kitu gani?
Huyu jamaa asubuhi leo kanipigia simu. Oya, uko wapi? Upo karibu? Nikamwambia ndiyo, nipo karibu. Njoo maskan, kuna issue muhimu nataka nikwambie.
Najua nyinyi mtu na rafiki yake mnataka mtie mimi kwa chaka tu.
Ndiyo, lakini kwenye hili mimi na huyu sikubaliani naye.
Sikiliza kwanza.
Haya, nimefika maskani hapa, jamaa akaniletea ajenda zake.
Mfahamishe wewe.
Bana, unajua kuna maadhimisho ya miaka 61 sijui ya mapinduzi.
Nilichomwambia mimi, nisikize vizuri. Lengo la mapinduzi na ile jambo ambalo la kweli kabisa ni maendeleo. Hizi barabara, magorofa, flyover, haya yote ambayo ni miradi unayoiona ndio malengo ya mapinduzi. Hasa kwake yeye anabishana.
Mimi nikamwambia Mwalimu Suleiman, kwa ninachofahamu mimi, maendeleo ni lengo la mapinduzi, lakini lengo kuu la mapinduzi ni kuleta haki na usawa kwa wananchi wote.
Ndio sikiliza huyo. Aha.
Lakini yeye kabisha.
Sasa Omar hapo unabisha kitu gani?
Ninachobisha mimi kwamba lengo kuu la mapinduzi ni maendeleo ambayo tunayaona.
Sasa sikilizeni ndugu zangu. Na mnazozana kwa mambo ambayo yapo wazi. Na nyote mnakaribia kwenye kufikia lengo ya kile mlichokusudia. Lakini hao wazee kipindi hicho walipopanga mapinduzi, sio kwamba hayo maendeleo unaosema yalikuwa hayapo. Sheikh Omar, tuna mji mkongwe, mji mkubwa wenye majengo ya gorofa matupu.
Kama maendeleo ni majumba pekee, yale tayari yalikuwa yapo na wajenzi ni wakoloni. Lakini hospitali ya Mnazi Mmoja unavyoiona, waasisi wa ile hospitali ni wakoloni. Tuna maskuli hayo unaosema pia, mfano skuli la Lumumba, Fidel Castro, asili yake yanatokea